Allah za kimatendo. Kwa kumalizia, nikiwataja ahlus sunnati wal jamaa wepi walio sahihi. Al-Imamu Ibn Baz rahimahullahu ta'ala ana maneno anasema alipoulizwa swali, naomba nifahamike vizuri na moyo wako ufungue, usilete ubishi wala usilete ukakasi wala usilete ushindani, yasikilize maneno ya al-Allama Ibn Baz, ni mufti aliyesimamia Mamlakatul Arabia Saudia, Allah amrehemu huko alipo. Alipoulizwa hal hunaka farqun, je, kuna tofauti baina kaulina, baina ya kauli yetu tukisema hadha qaulu salaf, hii ni kauli ya salaf, au hadha qaulu ahli sunna, au hii ni kauli ahli sunna. Fajawab, jawabu katika hili, faqala rahimahullahu ta'ala, almaana wahidun, maana ni moja. Ukisema ahli sunnati wal jamaa, ukisema as-salaf, maana ni moja. Kwa nini? Hum ahli sunnati wal jamaa, as-salaf ndio ahli sunnati wal jamaa, wa hum as-sahaba, na wao ndio masahaba, wa atba'uhum, na wale waliowafuatia masahaba, biihsanin, kwa wema. Hao ndio salaf, hao ndio ahli sunna wal jamaa. Yuqalu lahum, huitwa hawa as-salaf as-salih, wema waliotangulia. Wayuqalu lahum, na huitwa vile vile ahli sunnati wal jamaa, ahli sunna wal jamaa. Fa idha arada dhalika, ukilitaka hilo, fala haraj, hakuna ubaya ukijiita salaf, hakuna ubaya ukijiita ahli sunnati wal jamaa, kwa kuwa al-ibara wahida, ibara hii ni moja, ina maana moja. Itikadi ya ahlus sunnati wal jamaa sahihi ndio itikadi ya salaf. Ima moja ujiite kwamba ana salafiyu au usijiite, wala hakuna ulazima wa kujiita. Kwani nani amesema lazima ujiite hivyo? Lakini itakidi mithili ya itikadi yao, mithili ya itikadi ya salaf, masahaba wa Mtume, swali na abudu mithili ya wao, yale yote yafungamana na wao, yashike yao, wote kuwa ni miongoni mwa ahlus sunnati wal jamaa. Maneno ni mengi sana, maneno ni mengi sana. Hutuba imefupika sababu ya mvua, lakini kuna mengi ya kuzungumza. Namalizia maneno ya mwisho kama itanabahi ya al-Imam al-Allama Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani thumma ad-Dimashqi rahimahullah ta'ala, anasema qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi dar'i ta'arud al-aqli wal-naqli, kwenye kitabu chake Dar'u Ta'arud al-Aqli wal-Naqli, faqala man a'rada, yoyote atakayepuuzia na kuiacha ani tariqati salafiyya, njia ya masahaba, ani tariqati salafiyya, njia ya masahaba, ash-shar'iyya, njia ya kisheria, al-ilahiyya, njia ya muumba Allah subhanahu wa ta'ala, fa innahu, hakika mtu huyo aliyepuuzia, la budda, hana budi mtu huyo an yadhilla, kupotea, lazima atapotea, wayatanaqad, na atajigonga kwenye itikadi yake, wayabqa, na atabaki ala aljahli almurakkab, katika ujinga uliokuwa mkubwa uliopandana ujinga juu ya ujinga, au albasi, au ujinga ulio mwepesi. Waqala la aiba, hakuna aibu ala man adhhara, yoyote atakayedhihirisha madhhab as-salafi, madhehebu ya wema waliotangulia masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Wantasaba ilayhi wa'taza ilayhi, na akajinasibu na wao, akajilazimu kufanana na wao masahaba wa Mtume. Hakuna aibu katika hilo, bali yajibu, bali ni wajibu kabulu, kumkubalia dhalika, jambo hilo, minhu, mtu huyo akubaliwe, bilittifaq, kwa maafikiano ya wanachuoni wote. Lazima dini yetu tuitoe kwa masahaba, na hao ndo ahlus sunnati wal jamaa. Lisiwatishe jina salaf, hilo jina ambalo linawatisha watu wengi. Ukisema salaf mithili umetukana. Mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Ukisema salaf unakusudia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukisema salafi, wapo wanasoma lugha ya Kiarabu, ya nisba, mimi najinasibu na wao. Wao ni khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, kama hadithi muttafaqun alayhi min hadith Abdullah bin Mas'ud. Kuna ubaya gani katika hili? Mbona waonekana watu hawa ni maadui wanaosema kwamba dini yangu naitoa kwa masahaba, ibada yangu kwa masahaba? Ittaqullah, mcheni Allah na rejeeni katika dini yenu aliyokuwa nayo mtume wenu alayhi salatu wassalam na waliokuwa nayo masahaba wa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا من أهل السنة والجماعة. اللهم اجعلنا من أهل السنة والجماعة. اللهم اجعلنا من أهل السنة والجماعة. اللهم انقلنا بهذا القرآن من البدعة إلى السنة. اللهم انقلنا بهذا القرآن من البدعة إلى السنة، ومن الضلالة إلى الهداية، ومن الظلمات إلى النور. وصلى الله على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.